Sasa sababu gani ukianza kujiliza ni kama vile unaanza kutafuta
Wewe usilie.
Inaonekana unaendelea kuuza mbolea nje ya ruzuku na
Hapana, kweli mimi siuzi kweli.
Wewe simama.
Siuzi jamani, kweli.
Simama, sikiliza mamangu, simama. Wewe mama sikiliza. Wewe simama.
Nilivyokatazwa na mkuu hapa ndo nikaacha.
Ndio maana nasemaje, taarifa kwamba unauza, ulikuwa unauza. Sasa hata kama umeacha, tumekuelewa kwamba umeacha.
wewe simama.
Simama.
Nisamehe jamani, lakini
Hapana, simama. Simama. Tumeshakusamehe.
Sababu gani? Sasa sababu gani ukianza kujiliza ni kama vile unaanza kutafuta kinga.
Wewe usilie.
Machozi sio kinga. We msikilize mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Wewe kwa maana umeambiwa uache kuuza kwa ile bei ambayo uko unauza, watakuja kuchukua stock lakini kufanya hivyo kuuza kwa 120,000, 110,000 ni kuichonganisha serikali. Umeelewa mama? Kama umeelewa hilo basi tunaenda. Tupo kwenye ukaguzi wa zoezi la utoaji wa ruzuku, wa mbolea za ruzuku, kuangalia kwenye maduka ya mawakala watu wanavyonunua, mawakala wanauzaje, changamoto za wananchi. Kwa hiyo tumezunguka leo kwenye maduka mjini kuangalia, na hapa tuko kwenye duka la Mzee Mtewele ambaye ni wakala mkubwa katika wilaya yetu ya Njombe, nadhani ni mkoa wote wa Njombe. Tunasikiza changamoto, lakini pia tunampa angalizo kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko. Kwanza, wana mawakala wengi wamejifanya kama hawasikii, wanauza mbolea kwa bei juu ya bei ya ruzuku. Wanauza mbolea 110,000, 120,000. Na hapa naye bwana Elinicha John Mhewa ambaye leseni yake namba 41867. Huyu tumemfungia. Leseni yake imefungiwa na TFRA, na TFRA wako hapa kwa sababu ya kukaidi maelekezo ya serikali. Yeye ni wakala na anajua sheria zote na bado alikuwa anaendelea kuuza 110,000 mpaka 120,000. Kwa hiyo tumemkamata jana, na hii ni kuonesha ni jinsi gani serikali haitacheka na mtu yoyote ambaye anapingana na maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anayo nia njema na ya dhati kwa Watanzania. Sasa mtu anapokaidi maelekezo anaichonganisha serikali pamoja na wananchi wake, kwa maana inaonekana kama maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu sio ya kweli, hayafanyii kazi. Hapana. Sasa kuliko sisi tukashuka chini au serikali ikaonekana kama inadanganya, hiyo mitaji ambayo inapatikana na profit ambayo mnapata kutoka kwenye ujanja ujanja, tutahakikisha kwamba mitaji hiyo inazama. Na ndio maana huyu ni wa kwanza. Lakini tumemkuta tena mama mwingine pale anaitwa Mama Mariam Mgeni, na yeye tumempa angalizo kwamba mama, hapa taarifa ambazo tunazo unauza bei ambayo sio ya ruzuku.
Maria Mgeni.
Naomba kila mtu afuate utaratibu. Mzee Mtewele huko hapa, wewe ni wakala mkubwa, waambie na vijana wako wafuate nini? Utaratibu. Kila mtu akizingatia utaratibu, hakuna sehemu ambayo tutashikana au tutakutana. Lakini kama tutataka kutafutana, tutawakamata na tutawafungia. Na sasa sijui utakuwa mpata nini, kwa sababu hata yule aliyefungiwa bado tunaendelea kufuatilia mbolea hiyo amenunua kwa nani. Tutahakikisha mpaka tunapata chain yote. Na wale mawakala wadogo wadogo tutahakikisha mpaka tunafuatilia chain yote. Anapouza 120,000 na maisha anataka yeye anachukua faida yake, alafu baadaye anataka serikali tena imlipe. Hiyo hatutakubali.